Tuko hapa, kuna sauti ya suicide inazungumza na wewe. You've been trying even to take your life kwa sababu umejikatia tamaa, na umejikatia tamaa kwa sababu ya tabia. Listen to me. Hata Paulo anasema lile nilipendalo silitendi, lakini lile ninalolichukia ndilo nilitendalo. I want to tell you, tulipo hapa, tumeketi kwenye kiti cha rehema cha Mungu. We are the feet of Jesus. We are the feet of Jesus. Oh, we are the feet of Jesus. There is a mercy of God right here. There's a mercy of God right here. I want to announce to you today that the sound of guilty, the voice of guilty that is speaking in your ears, it shall not take your life away from you. Haitaondoa maisha yako katika jina la Yesu. Haitaondoa maisha yako katika jina la Yesu. Kwa sababu Mungu hakutazami kama wewe unavyojitazama. He's not looking at you the way shetani anakunongoneza. Come on somebody, iko kusudi kubwa la Mungu mbele yako. And God is not looking at your faults. He's just looking at his son. Kuna watu mwaka huu ambao hawakutarajiwa. Kuna watu mnaonekana hamfai hata kusimama kwenye madhabahu. But God is going to use you mightily. But God is going to use you mightily. Even your family members watauliza imekuwaje? Kwa sababu haangalii kama wanadamu wanavyotazama. Let him change you. Do not force to change yourself. That's why you have a savior. That's why you have a savior. That's why you need a savior. That's why you need a savior. The history is changing. Historia inabadilika. Historia inabadilika. Let him change you.